Bismillahir Rahmanir Rahim. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anamlingania ami yake Abu Talib, na huku kulikuwa na nani? Kulikuwa na kina Aba Sufyan, kulikuwa na nani? Kulikuwa na kina Aba Jahal, kulikuwa na nani? Kulikuwa na wengine watukufu wa Kikureishi. Kulikuwa ni kama majadiliano, kulikuwa ni kama mvutano. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akumbuka matendo ya ami yake, akumbuka ami yangu huyu anataka kuniacha na mimi ndio msaidizi ambaye alimsaidia katika wakati kuna shida Maka. Makureshi wanamwendea ami yake Abu Talib wakimwambia, ya Aba Talib, imna ibn akhika an yasubba alihatana wa yashtuma abaana wa yusaffiha ahlamana. Mkataze mtoto wa ndugu yako ambaye anatukana, anawatukana waungu wetu, anashtumu waungu wetu, bali anatufanya sisi mapumbavu kuabudu yale ambao wanaabudu mababa zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aitwa na ami yake Abu Talib, amwambia Abu Talib, ya ibn akhi, ya ibn akhi, ibqi ala nafsik, ibqi ala nafsik, Jihurumie au bakisha nafsi yako, hawa watu wako wameniita mimi kwa watu aina mbalimbali. Kwa sababu Abu Talib au kwa sababu Makureshi walikuwa wanamheshimu sana Abu Talib, hawakuweza kumjadili au kuweza kumface Muhammad sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja, walikuwa wanapita kwa Abu Talib kwamba amkataze mtoto wa ndugu yake kuwatukana watu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutukana mtu, aliwaambia ukweli kwamba wale waungu, yale masanamu hayafai, Allata wal Uzza hawafai, lakini wao wakawa bado wataka kulingania yale yale, inna wajadna abaana ala ummatin au inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim muhtadun wa inna ala atharihim muqtadun. Na hizi ndio matatizo ambayo yametukumba katika miji yetu. Watu walikuta au waliambia wazee walikuwa wakifanya hivi, na haya maneno ambayo wataka watu watie akilini na tuyaangalie ukweli, wala hatukuja kushindana mvutano, bali sote tuko katika jahazi moja, tunataka tuokoke kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aba Talib aliendewa au bali Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendewa na Walid bin Mughira katika yale ambayo ataka kuweza kumwambia awachane na haya maamrisho ambayo ameambiwa, bali musawama, tutakupa hili, tutakupa hili, tutakupa hili. Wakati mmoja Abul Walid amwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia, ya Muhammad, ya ibn akhi, mtoto wa ndugu yetu, wewe min haythu minna qad alimta, wewe una cheo, wewe ni mtu ambaye una cheo kwetu sisi, ukiwa wewe haya maamrisho ambayo unayaamrisha haya mambo, ni mtu ambaye anayekujia huwezi kumkataza, sisi tutakutafutia daktari ambaye atakutibu wewe, au katika haya mambo pengine wewe ni unataka ukubwa, sawadnaka, tutakupa wewe, ndio bwana wetu, wala naqta amran dunak, tukawa sisi hatuwezi kufanya mashauri na kukata jambo isipokuwa wewe ndio utuambie. Au ukiwa wewe pengine wataka mali, jamaana laka min amwalina wa nu'tik, bali tutakusanya mali mengi tukupe. Au kama wataka mwanamke vile vile tutakutafutia msana mzuri tukuozeshe. Haya ni mambo ambayo Abul Walid amuona Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia Makureshi, wacha mimi nikazungumze naye huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa maneno haya na Abul Walid, akamwambia, ya Abul Walid, afaraghta ya Abul Walid, umemaliza maneno yako hayo? Akamwambia naam. Akamwambia fasma minni, nami nisikize. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kumsomea suratu Hamim Sajda au suratu Hamim, suratu Fussilat. Hamim tanzilun minar rahmanir rahim kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun Bashiran wa nadhira fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi adhanina waqr wa min bainina wa bainika hijab fa'mal innana 'amilun qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid fastaqimu ilayhi wastaghfiruh wa wailun lilmushrikin alladhina la yu'tuna az-zakata wa hum bil akhirati kafirun. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsomea Abul Walid suratu Fussilat mpaka alipofika wa amma thamudu fahadainahum fastahabbu al'ama 'ala al-huda faakhadhatuhum sa'iqatu al'adhabi al-huni bima kanu yaksibun wa najjayna alladhina amanu wa kanu yattaqun. Abul Walid asema akaogopa katika moyo wake, akamwambia Muhammad, hasbuk, tosha tosha tosha, bali akamziba mdomo wake ili asisome. Abul Walid aliporudi kwa Makureishi, na yeye alikuwa amekaa, Makureishi wamwambia, wasemezana kwa wao, wamwambia yani yati Abul Walid min ghairi wajhi alladhi dhahaba. Abul Walid yarudi kwa moyo au kwa ule uso ambao hakwenda nao yeye. Abul Walid yarudi kwa moyo ambaye au kwa uso ambao hakwenda naye. Akawaambia Abul Walid, akawaambia mimi nimekwenda katika majalisi mengi kusikia maneno, lakini naomba jambo moja tu. Haya maneno ambayo Muhammad anayasema, haya maneno ambayo Muhammad ambaye anayasoma, tuyaangalieni vizuri. Ikiwa haya maneno tutafuata, sisi tutakuwa ndio tutamiliki Waarabu na wengine, na ikiwa sisi tutakataa, basi nyinyi angalieni shauri yenu wenyewe hapa. Yani kwa sababu hawataki kufuata haki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na Qur'ani walikuwa wao wanaijua kisawasawa. Qur'ani walikuwa wanajua maana yake, kwa sababu Waarabu au Quraysh walikuwa wanajua lugha ile ya ufasaha, na Qur'ani kama ilivyosema imeteremka kwa ndimi zao. Ni wale ambao walikuwa wanashindana kwa ufasaha katika suku Uqad, wa kila moja akitoa mashairi yake, na haya ndiyo ambayo aliyokuta Abul Walid. Lakini kwa sababu kwamba watakufuata magenge, watakufuata wale ambao ni wakubwa wao, watakufuata ambao ni wakubwa wao, hawataki kuwa wakweli katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewateremshia wao. Wengi walikataa na wengi walikufa katika nini? Katika Ghazwat Badr. Na ndio nikasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza, yani hakukata tamaa mpaka hali ya mwisho kumlingania ammi yake, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yafalu ma yasha, anafanya ambayo aliyotaka. Hapa ni kwamba kama dai, kama mlezi, wewe usikate tamaa katika kuongoza au kuwaongoza watu wako msikitini, katika kuwaongoza watu wa mtaa, bali katika kuongoza watu wa nyumbani kwako ambao wako chini yako. Kisa kingine cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni pale ambacho alipozuru ghulamu yahudi, alipokuwa amemzuru mtu kijana wa Kiyahudi ambaye ni jirani yake, na ambaye alikuwa huyu kijana akimuudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Daahu fastajaba lahu wa mata musliman faqala alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkosa huyu kijana wa Kiyahudi ambaye alikuwa akimuudhi na jirani yake, akamuuliza akaambiwa huyu kijana ni mgonjwa. Kwa tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni amekuja na risala ya watu wote, anasi jamaa, watu wote jamia, amekuja na risala. Sasa haya huu umma ukagawanyikana, kuna ummatul risala wa ummatul ijaba. Kuna umma ambao wameletewa huu ujumbe wakaukataa, na kuna umma ambao sisi tuliyokubali haya maongozi, huu Uislamu. Umma ni aina mbili. Ummatul risala ni watu wote min alyahudi والنصارى والمجوس wa ghairihim min alwathaniyin, wote hawa ni umma kwamba ujumbe wameletewa wao, ujumbe wa amini, lakini wakakataa.
Wakawa kuna wengine ambao waliamini wakawa ndio ummatul ijaba, umma ambao walikubali maongozi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaamini yale mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwao ni huyu ghulamu Yahudi ambaye alitembelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wadaahu, Mtume akampa ulinganizi. Na wewe usichoke, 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 ikiwa nyumbani, ikiwa ni katika vijiji wanaokwenda kufanya yale maongozi au wanaopeleka tablighi katika kuongoza, bora tu, bora tu inavyotakaniwa, unalolingania uwe na elimu nalo, kwa sababu tumesoma nyuma huku, usiseme maneno ya Mwenyezi Mungu ukawa wewe huna elimu nao. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, itie katika akili yako. Qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Utoke katika miji ya mbali huku wasema waja kufanya waja kulingania watu, kumbe wewe hujui kitu, kumbe wewe hujasoma, au huku walingania watu na huku wewe mwenyewe ni mshirikina, umevaa hirizi, umevaa nyuzi ambazo wasema zimeandikwa Yasini 10 au Yasini 7, Mubini 7. Haya maongozi kama hayo umetoa wapi? Lini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma Yasini akawafunga masahaba kwamba hizi ni Yasini 7 zitakuokoa na majini? Hakuna maongozi, hakuna Uislamu kama huo. Ndio tuseme, ndio tukasema wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Umekatazwa wewe kama mlinganiaji usifanye wala usiseme maneno ambayo Mwenyezi Mungu hakukwambia, au usimwambie, usiyaseme maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo ukasema haya Mwenyezi Mungu amesema, na wewe ila hali hujui, utakwenda kinyume cha maongozi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ghulam al-Yahud daahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fastajaba lahu wa mata musliman, akafa akiwa Muislamu. Faqala alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye huyu mtoto aliokoa, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuokoa na moto, kwa sababu wakati yeye yuko katika magonjwa na huku yuko katika namna kwamba atakufa, mtoto huyu alipiga shahada na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifurahi ghayat alfarah, alifurahi sana. Na babake huyu mtoto alimwambia ati Abul Qasim, mfuate babake Qasim ambaye ni jina Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mtoto akaamini. Na hivi ndivyo linavyotakana sisi maduati, tusikate tamaa, tuwe na kuendelea kuwalingania watu katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwalinganie wale ambao waslimu wakaslimu, ili tupate malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.